Kuna baadhi ya Waislamu ambao wana support timu ya Manchester. Unaijua Manchester ni kitu gani? Manchester United wanajiita wenyewe the Red Devils, washetani, mashetani wekundu. Ushawahi kumuona shetani mwekundu? Hichi ni timu ambayo ilitengezwa kwa malengo ya kuabudu mizimwi. Kisha wewe Muislamu leo unaona hawa wachezaji wake ndio watu ambaye mashuhuri mbele yako. Na wengine leo wana support timu ya Liverpool. Kuna timu kule Uingereza inaitwa Liverpool. Hii Liverpool inadhaminiwa na kiwanda, kampuni ya pombe ambayo inaitwa Carlsberg. Tunaipata kwenye internet, wanasema Carlsberg most probably it is the best beer in the world. Mara nyingi ndio inakuwa pombe iliyokuwa nzuri zaidi duniani. Hakuna pombe ambayo ina ladha tamu duniani kuliko Carlsberg. Na Muislamu leo anapotembea anavaa t-shirt ya Liverpool imeandikwa Carlsberg, anatangaza pombe. Hata kuna mmoja alipatikana hapa Jamia Mosque Nairobi, kijana mmoja akamfuata akamwambia, shekhe, umevaa hii t-shirt hii ni ya pombe hii, unaeneza maovu wewe, vua hii kitu, enda kachome. Basi yule kijana alipoambiwa hivi alikasirika ajabu, ametukaniwa kipenzi chake. Akamwambia huyu bwana ambaye anamjua Waislamu hao, akamwambia kuanzia leo bwana, uhusiano wangu na wako umekatikia hapa, na leo mambo yote ambayo unaniona nayo mimi usiniulize, wala mimi siwezi kuuliza chochote, imekwisha. Kwa hivyo Waislamu wengi hawajui, lakini katika gazeti ya Standard hatuna nafasi ya kuelezea kila kitu hapo Waislamu, kwa sababu khutba ni ndogo na nafasi vile vile ni ndogo na mambo ya kueleza hapa ni mengi. Katika gazeti ya Standard mwaka jana ilikuja habari ya timu mojawapo kule Uingereza ambayo inaitwa Chelsea. Chelsea ikaeleza habari zake zote, mwaka ambao ulianza kucheza mpira, umeshachukua vikombe vingapi, sasa hivi wako katika orodha ya ligi kiasi gani, wamefikia wapi. Kisha mwisho maneno yao wakaelezea habari za kocha wake huyu Chelsea ambaye wakati huo akiitwa Moreno. Huyu Moreno ameshahama hiyo timu, amekwenda timu nyingine. Sasa gazeti ya Standard ikaelezea habari zake huyu kocha, shule aliyosoma, alizaliwa wapi, alianza kucheza mpira lini, amechezea timu ngapi, amecoach timu ngapi, amechukua vikombe vingapi. Lakini mwisho mazungumzo wakasema, pamoja na yote haya, huyu kocha Moreno huyu ni mke wa mtu, ni kaumu Lut, wala haula wala quwwata illa billah. Sasa hawa vijana, ndugu Islamu, kila mmoja hapa na timu yake, wanapokutana huko kule nje wanaanza kutupiana maneno. Basi kule Nairobi katika mtaa wa Eastleigh, vijana wawili wa Kiislamu wakakutana, mmoja ana support hiyo Chelsea na mwingine ana support timu ya Arsenal. Huyu mwenye Arsenal akamwambia huyu kijana ambaye ana support Chelsea kwamba umeona gazeti ya Standard leo, kumbe timu yenu ni timu chafu namna hii, kumbe kocha wenu ni mke wa mtu. Basi yule kijana wa Kiislamu alotukaniwa kocha wake.